Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, karibu sana katika Mishuwari, kipindi chako bora kabisa. Mimi naitwa Rajab Msami, niko ndani ya chombo tayari kabisa kwa ajili ya kuanza mizunguko yetu ya kwenye gari, na ni ada ya kipindi hiki katika mizunguko, mara zote tunakuwa tuko na mgeni ambaye tuko naye katika mizunguko ndani ya gari, na leo nitakuwa naye Sheikh Amana. Kwanza kabla sijazungumza sana, Sheikh, nikupe fursa kabla hatujaanza mizunguko yetu uweze kuwasalimia watazamaji wa Africa TV, alafu ndio tuendelee. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa niaba yao, alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mtazamaji, moja kwa moja sisi tunaanza mizunguko yetu kama ambavyo tunaanza. Bismillah. Sheikh bana, karibu sana kwenye Mishuwari. Nafahamu ndio mara yako ya kwanza tunakuwa pamoja, si tu katika Mishuwari, lakini katika ndio mara yangu ya kwanza mimi kufanya na wewe kipindi. Kwa hiyo nikukaribishe sana, lakini kikubwa tuweze kufahamu mimi, lakini pamoja na mtazamaji anayetufuatilia katika mizunguko yetu, safari yetu hii fupi, tutakuwa na kipi ambacho tutakizungumza ili anayetufuatilia aweze kunufaika, ikizingatiwa tu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi iwe ni faida kwa yeyote anayetufuatilia. Mizunguko yetu hii, mazungumzo ambayo tutayafanya yaweze kumnufaisha anayetutazama na kutufuatilia. Karibu sana tuweze kufahamu tutazungumza kuhusiana na nini leo, Sheikh.
Naam, bismillahi rahmani rahim. Jambo la kwanza tukumbushane mara nyingi tunapokuwa katika safari ya aina yoyote, kwa maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tusisahau dua ya safari.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Tukiingia katika vyombo vya usafiri hivi vina mambo mengi, kwa hiyo tuwe tunakumbuka subhanalladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu mukrinin.
Kabisa kabisa.
Hii ni dua ambayo imefundishwa katika safari yetu.
Naam.
Lakini tukiwa tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao wengi tumeuzoea kuuita kwamba huu ni mwezi wa toba.
Naam.
Wengi watu wanaita bwana,
Ndio umaarufu so mwezi wetu, hususan sisi watumiaji wa lugha ya Kiswahili.
tuko kwenye mwezi wa toba.
Tuko kwenye mwezi wa toba, mwezi wa kutubu.
Lakini sasa kuna maswali tujiulize, Sheikh, kwamba kutubu ni nini?
Naam.
Mtu anaposema kwamba huu ni mwezi wa toba, maanake anakifanya kipi ili yeye awe kweli amefikia katika kutubu
Lengo lile la maana halisi ya mwezi wa toba liweze kufikika.
ya toba? Kwa sababu toba ni ibada, tena ni ibada maalum ambayo ina mambo yake maalum, ina sharti zake maalum, si kwa sababu ya wewe kuacha kula.
Naam. Hiyo imejitosheleza kwamba ndio umetubu.
Hapana. Sasa tuangalie kwamba ikiwa tuko katika mwezi wa Ramadhani na tuko katika mwezi tunaoita wa toba, je, ni kweli kwamba sisi tunatubu au tu mtu utachukua tu kwa sababu mimi nimeacha kula, kwa sababu mimi nimeacha mambo mabaya ndio nitakuwa mimi nimetubu?
Naam.
Hili ndio jambo ambalo naona ni muhimu watu walifahamu, ili wale wanaofunga na wenye malengo ya kutaka kuifanya Ramadhani kuwa mwezi wa toba, basi wafanye nini? Yako mambo ambayo wanawachuoni wameyaeleza katika kufanya toba, ambayo
Ambayo ya kuzingatiwa sasa
kwamba mtu sasa ataka kutubu lazima awe vigezo na masharti kuzingatiwe.
vizingatiwe. Naam.
Katika moja ya jambo kubwa ni kwamba ni kuomba maghfira. Yaani unapokuwa wewe wataka kutubu ni kwamba lazima uombe msamaha, hata mwanadamu wa kawaida tu, kwamba umemkosea, kwamba ukamuombe msamaha.
Kabisa.
Sasa wewe wataka kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala toba, wataka kumuomba Allah msamaha, lakini ni kipi umekifanya kwa ajili hiyo? Kwa kuacha kula tu? Hapana, bali yapo mambo mengi yaliyoelekezwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo mwanadamu anatakiwa aifanye, ikiwa ni katika ibada, kwamba mtu amejifunga katika kuyaendea mambo yote mabaya na mtu amejipinda katika kuyaendea mambo yote mema katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Vitu viwili lazima vizingatiwe. Sheikh, hapa naomba tubaki kidogo hapa kwa faida ya wanaotutazama. Awe amejifunga kufanya mambo yote mema, na awe amejifunga amejizuia,
Mema katika kuyaendea mambo mabaya.
kwa sababu wakati mwingine na mara nyingi ndio inavyokuwa, nadhani inawezekana ikawa ni uelewa mbovu.
Au uelewa ambao sio sahihi. Watu wengi, na ndio maana unaona kuna kitu maarufu sana shekhe, mtu utakuta anafunga, anaswali, sawa, anafanya visimamo vya usiku wakati mwingine, lakini unakuta kuna mtu anaweza akawa na jambo lake ambalo si jambo la sahihi akadumu nalo kimazoea, hata tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao naye pia anaitakidi kwamba ni mwezi wa toba na anafanya toba.
Ndio. Sawa sawa.
Mathalan, kuna watu ni wavutaji sigara, yuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, adhana ikiadhiniwa, shekhe,
Akimbilia sigara
kuna tabia kama hizi ambazo wengi katika watu wanazo na wanaenda nazo kimazoea. Unaohusia nini?
ni kwa sababu hawa watu hawajafahamu malengo ya Ramadhani.
Naam.
Ramadhani ina malengo yake ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza kwamba kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
Naam.
Kule kuletewa sisi kufunga kama walivyoletewa watu kabla yetu ni sisi kwenda kwenye takwa. Yani Ramadhani ikutoe pale ulipo ikupeleke kwenye takwa.
Naam.
Sasa hiki ndicho kipimo cha kujiona we mwenyewe kwamba mimi nimeingia kwenye takwa, kwamba mimi kutoka asubuhi nimeacha kuvuta sigara mpaka kumeingia wakati wa magharibi. Je, kilichonizuia mimi kuvuta sigara ni takwa au ni kwa sababu ya kwamba mimi sili, mimi mmelazimishwa? Takwa ni ikuondoe kwenye jambo baya ikupeleke kwenye jema. Uliacha kuvuta sigara, iwe ndiyo sababu Ramadhani wewe uvuti tena kuvuta sigara. Ulikuwa wasema uongo mara kwa mara, wasengenya mara kwa mara, wadhulumu mara kwa mara, wazini, lakini hii Ramadhani ikutoe kutoka jambo lile, ili ikimalizika Ramadhani ujione mimi Ramadhani bwana, toka imeingia mimi mpaka leo nimeweza. Kuna watu wamefunga Ramadhani 10, 20, 30, lakini ukimuuliza ni Ramadhani gani iliyokubadilisha walau ikakupa nafasi moja katika maisha yako nzuri zaidi, hakuna.
Kabisa kabisa.
Ni yule yule afunga Ramadhani ikianza anaanza tena siku ya awali, Ramadhani ikiisha yuko pale pale. Kwa hivyo hicho ndio kitu ambacho naweza nikakizungumza.
Turudi katika kile cha msingi cha mazingatio makubwa ya toba, na ulikuwa unataja vigezo au vitu vya kuzingatia mtu anapojiendea.
Tumesema
Tulianza, uligusia kuhusiana swala la kwanza ukasema ni maghfira, kuomba msamaha.
kuomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini jambo la pili ni kuyaacha hayo maasi yenyewe.
Naam.
Katika masharti ya toba, la kwanza, baada ya kuwa umeomba msamaha kisha uache kile ulichokuwa umekifanya. Ulikuwa mzinifu, ushamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala toba, Allah akusamehe, na wewe kwa bahati nzuri Ramadhani yote hukuzini, iwe ni sababu ya wewe kuacha ule uzinifu.
Naam.
Isiwe wewe siku ya Idi ushapanga kideti, itakuwa manake hii toba yako imekwenda patupu, utakuwa umekwenda habaa manthura.
Kutakuwa hakuna toba.
Kwa hiyo jambo la pili ni lazima uache kile ulichokuwa umekijutia
Ambacho hapo kipimo kizuri kwamba huu ni mwezi wa toba, kama maarufu tunavyosema, tunavyouita na wengi tunaoanza kwa dhumuni hilo. Kipimo kikubwa, uliuliza swali zuri sana Sheikh. Mtu anaweza akajiuliza kwamba mimi kwa umri wangu tangu kuzaliwa kwangu mpaka hivi sasa, kwa umri wangu nimeshazidiriki Ramadhani ngapi? Je, kote huku sikuwa nafanya toba? Je, yale ambayo nilimuomba Allah nayo msamaha anisamehe kwa sababu niliyafanya, nimeacha? Sababu ndio kigezo chetu, ndio jambo la pili la kuzingatia, kuacha.
kabisa.
Nimeacha. Twende kwenye jambo la tatu Sheikh.
Jambo la tatu ni kujuta. Maanake kile kitendo, kuna watu ambao wanafanya dhambi kisha wanaisherehekea swa. Yaani mtu anafanya dhambi alafu kesho kwenye maskani awaeleza watu kabisa,
Anaisimulia kwa ufahari, anajifakharisha na ile dhambi.
anajifakharisha na ile dhambi. Jana bwana mimi pale nilivyoondoka chupa 10 pale mimi nilimaliza. Jana bwana umeona yule demu yule, jana yule hakutoka patupu. Yaani mtu anafanya dhambi kisha anajifakharisha nayo ile dhambi. Kwa hiyo katika masharti ya toba ni kujuta.
Naam.
Wewe umefanya jambo kwa kimakosa na umejuta kwa kile ulichokifanya. Na haya yapo, tukiangalia sera za maswahaba, maswahaba wengi walikuwa si Waislamu kabla ya hapo, na walifanya mambo mengi tu mabaya mabaya, lakini walijuta na wakatubu.
Ujutie. Naam.
Na hata ukaangalia baadhi ya mitume, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza historia zao, Nabii Adam alikatazwa kula tunda, alafu baada ya kukatazwa kula tunda, alipokula lile tunda Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia alijuta na akatubu.
Naam.
Nabii Musa alimpiga mtu akafa, lakini alijuta na akatubu.
Majuto yanapatikana, yani lazima yawepo majuto.
Yawepo majuto, yani kuonyeshe kwamba kile kitu wewe hakikufurahisha katika moyo wako.
Naam.
Kwa hiyo lazima yapatikane majuto.
Na ndiyo msingi, kwa sababu kama una dhati kweli ya kuacha, Sheikh, bila hivi vitu viwili, bila kukiri kwamba utorudia tena, yani kuacha moja kwa moja kile ulichokifanya, lakini pia bila kujuta. Kwanza bila kujuta huwezi ukaacha, Sheikh, kwa sababu maanake kwenye majuto ndio ile hali ya kukukera na kuona mimi kitu nilichokuwa nafanya hakikuwa sahihi.
Sawa sawa
Bila kujuta ile hali hauwezi ukaacha kama utakuwa hujajuta.
kabisa.
Tuko katika mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao tumekuwa tukiuita kwa umaarufu mkubwa kuwa ni mwezi wa toba. Kwa hiyo mtu wewe kwa nafasi yako wewe mwenyewe unaweza ukajitathmini na kujiuliza. Sheikh aliuliza hapa swali zuri sana mwanzoni kwamba umezidiriki Ramadhani ngapi? Kwa umri wako jiangalie, toka labda umefikia umri wa baligh, toka umeanza kuzidiriki Ramadhani baada ya kubaligh, umediriki Ramadhani ngapi? Angalia ni mambo mangapi ulikuwa ukiyafanya, au jiulize swali zuri aliliuliza Sheikh hapa, Ramadhani ipi imekubadilisha? Ni Ramadhani ipi imekubadilisha toka umeanza kuzidiriki Ramadhani? Shekhe, mwisho kabisa, kwa sababu tunaelekea kufika eneo letu ambalo tulikusudia kwenda kuishia safari yetu, nikupe nafasi utoe nasaha. Na katika hili napenda pia tu kueleza tu Shekhe kwamba mara zote hizi nasaha zimekuwa zikitolewa na mashallah watu ndani ya mwezi mtukufu kama hivi wengi nyoyo zao, akili zao wanakuwa wamezielekeza katika mambo ya dini mashallah. Kwa hiyo nikupe fursa hii uweze kunasihi umma kuhusiana na swala hili, hususan katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Bado mimi nitaendelea na saha zangu zitaelekea pale pale kwenye kuyazungumza yale mambo yanayohusiana na toba.
Naam.
Hizo ndo zitakuwa nasaha zangu. Tumeyazungumza mambo matatu, lakini lipo jambo la nne ni kuweka azma ya kutokurudia yale makosa uliyoyafanya, na liko jambo la tano, kama ulimkosea binadamu mwenzako, umfuate mwanadamu mwenzako, uombane naye msamaha. Kwa hivyo tujitengeneze katika nafsi zetu, kama kweli sisi tunataka kutubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutubu kwa maana ya kwamba tusirudie yale tuliyoyafanya.
Naam.
Tutubu kwa maana tujute ya kile tulichokifanya. Tutubu kwa maana kwamba tusione ufahari kwa yale tunayoyafanya. Hapa tutakuwa tumeingia katika mwezi wa toba, hali ya kuwa tumetoka ndani ya mwezi tukiwa tumepata mavuno ya kile tulichokitarajia. Kinyume na hivyo, tutakuwa tu tumeacha kula, siku zimepita, tumekaa na njaa, na baadaye tumerudi tena kama tulivyokuwa zamani, na tutaendelea kuhesabu miaka kama Allah atatupa umri, na hakuna manufaa tutakayokuwa tumeyapata.
Na tutakuwa tunazisubiria Ramadhani kimazoea kama hivi, maana inakuja inaondoka, inakuja inaondoka, inakuja inaondoka. Shukran sana Sheikh Amana, Allah akulipe kila la kheri, na tunamwomba Allah pia ajalie nasaha hizi ambazo umezitoa kwa umma mpana ambao unatufuatilia kupitia Africa TV, lakini yale tuliyozungumza toka tumeanza mazungumzo yetu, Allah ajalie walioyasikia wayaweze kuyatilia maanani na ajalie waweze kuyatekeleza, na atujalie sote kheri, atulipe kheri kwa nia zetu katika haya ambayo tunayafanya.
Amin.
Lakini kikubwa, mtazamaji ambaye unatufuatilia, tukushukuru sana kwa kuweza kutufuatilia. Kipindi kilikuwa ni Mishuwari, tulikuwa na katika mizunguko leo na shekh wetu Sheikh Amana, na tulikubaliana mizunguko yetu itaishia hapa tulipo, na tunalazimika kupaki chombo chetu, na insha Allah kesho tena muda na wakati kama huu tutaweza kufahamu tutakuwa na sheikh gani au tutakuwa na mgeni gani katika kipindi chetu cha Mishuwari. Mimi naitwa Rajab Msami, nikushukuru sana na nimalize kukwambia salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.